Sijui mimi nimeita wanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Michael Wakatare, ndio mkurugenzi wa CMF.
Haleluya. Kwa majina naitwa Damian Fabian, ni makamu mkurugenzi wa CMF.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Alfred Kasaula, ni mtunza hazina idara ya CMF mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Matthew Mayunga, ni mshauri wa CMF.
Haleluya, haleluya. Kwa jina la Simon Mwalimu, ni mjumbe katika CMF ALCC Katoliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Elia Gervas, ni mjumbe.
Mtumishi wa Mungu, hii ndio kamati kuu ya CMF hapa kanisani ALCC. Makofi kwa Yesu. Na hawa ndio wababa au wanachama wenyewe. Na mimi kwa majina yangu naitwa Ladislaus Mombeki, ni katibu wa idara hii ya CMF. Amen. Basi kwa baba kuna jambo tumefanya kwa ajili ya baba yetu ambaye anatulea hapa kanisani kwa muda sasa tangu mwaka jana, na leo ndio kilele cha sherehe yetu ya CMF mwaka 2023. Kwa nafasi ya kipekee kabisa namshukuru mchungaji, nawashukuru wachungaji wote wa kanisa hili na washirika wote ambao tumeshirikiana tangu tumehitimisha hii sherehe mwaka jana na hadi leo hii. Pasipo kupoteza muda, tutaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho tumekifanya kama idara ya wababa hapa kanisani. Niombe mwenyekiti usogee mbele kabisa pamoja na mhasibu na makamu. Tutaanza moja kwa moja. Tutaanza moja kwa moja kwa mchungaji wetu kiongozi. Baba, popote ulipo na mama, niwaombe msogee mbele kwa ajili ya kuja kupokea kile ambacho wanaume wameweza kuona kwamba kinafaa kwa mwaka mzima kwa ajili yenu na huduma yenu. Karibuni sana. Haya, tutaanza na mchungaji kiongozi. Niombe mwenyekiti umkabidhi mchungaji kiongozi zawadi na useme neno kama utakuwa nalo.
Machache ingawaje risala ipo, naongea mengi, lakini nataka niongee kidogo tu. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wenzangu wa CMF kwa gurudumu hili tangu mwaka jana mwezi wa 5 tulipomaliza mpaka sasa hivi tena Mungu ametusaidia tumefika tena sherehe nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote na viongozi wote kwa jinsi tulivyo. Pili ni wanaume wote waliokuwa wanatuunga mkono, tukitangaza maombi wanakuwepo, na mengine mengi tulikuwa tunafanya. Wote tunamshukuru Mungu. Vile vile tunatoa shukrani kwa mchungaji wetu kiongozi kwa kutuombea pamoja na kutusaidia kwenye ushauri pamoja na kutupangia siku nzuri kwa ajili ya maombi.
Kwa mara ya kwanza mwaka huu wababa kwa kweli tulikuwa na maombi kwa ajili ya kuombea swala hili. Tumeomba mara nyingi tu. Kwa hiyo mchungaji, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo na tunaomba uendelee hivyo hivyo. Na vile vile nawashukuru washirika wote waliotuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Kama ukutuunga mkono kwa mfuko wako, basi maombi yako yalitosha. Ulituombea ili siku ifanikiwe, na sisi tunasema asante, na kweli Mungu tunaona amekuwa pamoja na sisi. Hizo zilikuwa ni shukrani. Lakini mchungaji, tumefanikiwa kufanya sherehe mimi tangu nifike katika kanisa hili tangu 2019 mpaka leo hii tumeendelea kufanya hii, hatujawahi kuruka wala kuahirisha. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu sana. Haya ni mafanikio. Kwa hiyo naamini kwamba ni sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa nguvu za Bwana Yesu Kristo aliyetutia nguvu. Pale tunapotaka kurudi nyuma, basi Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nasi akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mafanikio, lakini changamoto zipo. Mwanzoni tulikuwa tunasema wanaume ni wachache sasa, lakini sasa hivi tumeongezeka, idadi inazidi kuongezeka, na hii ni kumshukuru Mungu kwamba kanisa linazidi kukua, lakini changamoto ni kwamba labda ningesema mchungaji leo nimesikia sentence moja anasema kwamba naona sasa mmeanza kunielewa, si ndio? Sasa mimi kama mkurugenzi wa CMF nasema CMF bado hatujaanza kukuelewa. Ya, sisi hatujaanza kukuelewa kwa sababu kila mwaka unapokuja mapambano yanazidi kuwa makali zaidi, hususan tunaposema hebu gusa shekeli kidogo, yaani mambo yanakuwa magumu magumu magumu. Sasa sijui ni kwa nini, nadhani this time tumesema tukimaliza hii mchakato tunakabidhi shekeli zetu na mchungaji tunakabidhi orodha ya walioshiriki, ili angalau sasa ambao hawajashiriki ujue unawaombeaje. Maana usituombee jumla kwamba tunaomba wababa wote wazidi waombee wale ambao hawajagusa kabisa, angalau sasa Bwana waguse. Sio naamini kwamba sio kwamba hawana kipato, kwa sababu miongoni mwao wao wanatoa fungu la 10. Kama unatoa fungu la 10, maana yake una kipato. Kwa hiyo ungebakiza kidogo tu. Nimetoa 10,000 kwa fungu la 10, sasa nibakiza kidogo angalau kwa ajili ya chama changu cha CMF. Kwa hiyo mchungaji, tutafanya hivyo, na wengine unaweza ukaongea nao ukawashauri wajue umuhimu huu. Ni aibu sana, ni maneno makali lakini tunasema ni aibu sana wewe. Mimi kwa mfano mwaka jana nilinunua gari jamani, alafu nimenunua gari alafu kwa mfano tuseme sitoi hata fungu la 10, sitoi fungu la 10. Hivi mchungaji kwenye maombi anaombaje? Tunampa mtihani mkubwa. Sasa leo tunampa orodha, wewe uliyekuja kushuhudia hapa kwa namna moja au nyingine, au muonekano wako tu, unaweza kuwa hujafanya kitu kanisani, lakini muonekano wako tu unaonyesha kwamba kuna kitu unacho. Sasa kwenye orodha asikukute. Kwa hiyo atajua jinsi ya atakavyokusaidia, kwa sababu ni baba yetu, ni mlezi wetu, anajua. Akijua anaweza, baba si unajua, anaweza akakaripia, anaweza akashauri na mengine mengi. Bwana asifiwe sana. Basi nisiongee mengi sana. Mchungaji alisema dakika 7 au 10, basi tusije tukazidisha. Mwisho kabisa namshukuru mhubiri wetu Askofu Msipi kwa kufika kutupa neno. Kwa kweli kwa wale ambao hawakufika wamepoteza mengi. Namshukuru sana mchungaji huyu kwamba ana sifa moja ambayo Wapentekoste wengi huwa hatuna, ile ya kujali muda. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri anamuomba Roho Mtakatifu au anamsaidia au anajali muda. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo basi tuendelee. Mchungaji, naomba nikukabidhi hiki kiasi tulichopata kama Mungu alivyotubariki.
Hao wasaidizi wake ambao wanashirikiana kwa namna moja nyingine katika kutulea sisi. Nipende kumkaribisha Mchungaji Beatrice pamoja na mume wake waje hapa mbele na wenyewe ili washukuru huduma zao.
Nipende kutambua uwepo wa mchungaji Askofu Godfrey Msipi ambaye tulikuwa naye juma zima, na yeye tuje tumshukuru kwa huduma yake. Karibu baba. Kwa muda huu, kwa upande wa zawadi tumehitimisha hapo. Kwa ambao hawakuweza kuguswa wataguswa tena mwaka mwingine. Tunawashukuru sana kama kanisa, tumekuwa pamoja, sasa mabinti wametusaidia wengine kwa wenye usafi. Unajua juma la sikukuu ya idara, idara husika ndio inahusika, lakini kuna mabinti kwa kweli wametusaidia. Na nyie Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi wa baba na nyie Mungu awabariki. Basi naweza nikawaruhusu kwa wakati huu muende mkake.
Tanzania Assemblies of God ALCC. Risala ya idara ya CMF kwa mgeni rasmi tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Idara ya CMF, utangulizi. Awali ya yote, ndugu mgeni rasmi, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe katika sikukuu hii ya idara ya CMF hapa kanisani leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ifuatayo ni risala fupi ya idara ya CMF hapa kanisani. Risala hii imeeleza hali ya idara, mafanikio, changamoto na mapendekezo kama ifuatavyo. Hali ya idara au taarifa. Ndugu mgeni rasmi, idara hii ya CMF ina jumla ya wajumbe 78. Lakini wajumbe wanaoshiriki maono na kuhudhuria idara kwa wastani ni washirika 33 tu. Waliobaki hawahudhurii wala hawashiriki kabisa maono ya idara. Idara hii ina viongozi 7 kwa ujumla ambao wanashirikiana kwa dhati na kwa pamoja katika majukumu yote ya idara. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, idara ya CMF imeweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali katika kipindi cha mwaka mmoja. Idara imefanikiwa mambo yafuatayo. Moja, idara imeweza kufanya mambo ya kimkakati ya idara kwa ajili ya kuombea kanisa na idara husika. Namba 2, idara ilifanikiwa kufanya sherehe ya CMF na kuifanikisha kwa kiwango mwaka 2022. Namba 3, idara imefanikiwa kuwatia moyo wajumbe 6 na kuwatembelea katika kaya zao waliopata matatizo mbalimbali, aidha kwa kufiwa au kuuguliwa. Namba 4, idara imefanikiwa kushiriki maono ya kanisa kwa kufanikisha upatikanaji wa dirisha moja lililowekwa ndani ya kanisa katika awamu ya 3 ya ujenzi wa kanisa. Changamoto zifuatazo. Changamoto hazikosekani. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Idara ya wanaume kanisani imekuwa ikikumbana na changamoto nyingi sana katika utekelezaji wa majukumu yake mbalimbali. Changamoto hizo ni: namba 1, wanaume wengi wamekuwa wakipuuzia maono ya idara. Vijana wengi wa kiume wamekuwa wakijiondoa kushiriki maono ya idara kwa visingizio vingi, ikiwemo kukwepa michango, wakidai hawana kipato na kazi, lakini wameshindwa kushiriki hata maono ambayo hayahusishi mchango moyo pasipo sababu zozote za msingi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, idara ina mapendekezo mbalimbali katika kufanya kazi ya Mungu isonge mbele zaidi kama ifuatavyo. Idara inapendekeza kuwepo na kikao kimoja kila baada ya miezi miwili na uongozi wa kanisa ili kubaini changamoto wanazokumbana nazo viongozi wa idara na kupata namna ya kuhamasisha ili watu wote Washiriki idara kikamilifu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako na uongozi wa kanisa kwa ujumla kwa kutoa ushirikiano katika idara hii. Pili, tunatoa shukrani za dhati kwa wanaume wote ambao wamekuwa wakishiriki idara kwa kila jambo, bila kusahau washirika wote wa kanisa hili kwa kushirikiana nasi katika kukamilisha majukumu yetu ya kiidara. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kwa furaha tunashukuru kwa kuweza kushiriki nasi katika sikukuu hii ya idara ya CMF, kwa ushauri wako mara kwa mara ambao umepelekea idara hii kuendelea kuwa hai hadi leo. Kama idara tunaahidi kuendelea kukuombea kwa Mungu ili akupe afya njema, akuongezee nguvu zaidi katika utumishi wako, katika kutenda kazi yake. Tunakutakia kila laheri na Mungu akubariki sana. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa CMF hapa eneo 6 Mkaleli na kusomwa kwako na mimi Kennedy Mbogo John na Geston John.
CMF ni chama cha wanaume. Kwa Kiingereza nasema Christian Men's Fellowship. Kwa hiyo ni chama cha kinachojenga ushirika wa wanaume kanisani. Kwa hiyo ni washukuru wanaume wote ambao mmeshiriki na kuweza kufanikisha wiki yenu. Kanisa letu linatoa wiki hii mara moja kwa mwaka kwa idara zote: idara ya wanawake, idara ya wanaume, idara ya watoto, idara ya vijana na maandiko na wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba pia ninyi wanaume na pamoja na idara ya watoto wanapewa, mmepewa nafasi hii na mmeitumia vizuri. Niwapongeze wale wote walioshiriki. Kwanza uongozi, Mungu awabariki. Najua kabisa swala la kusimamia watu ni gumu, sababu mimi pia ni kiongozi, pia najua tabu ya kuwa kiongozi unapoongoza watu wenye akili timamu ni kazi. Kwanza viongozi niwapongeze, mwenyekiti pamoja na kamati yako, hongereni sana. Mungu akubariki sana. Kwanza uliposema unahitaji maiki kuongea, nilianza kuogopa kwamba mwenyekiti asije akanirudishia chama mikononi mwangu, kwamba mchungaji, sasa nashukuru tumefanikisha sherehe, lakini kuanzia leo najiuzuru. Lakini hilo halijakuwepo, shetani ameshindwa. Jamani, tumpigie makofi mwenyekiti na kamati yake. Asanteni sana sana, Mungu awabariki. Mimi niseme kadri siku zinavyokwenda, kweli idara hii ya wanaume imeonyesha ukomavu. Kweli ni moja ya mambo ambayo hawaruki tarehe ile inayokuwa imepangwa kitaifa. Makanisa mengine yanaweka yasogeza mbele, lakini kwa kweli TAG ALCC CMF yeye ni mashujaa. Wanasema tutakabiliana na tarehe hiyo kwa namna yoyote. Kwa hiyo Mungu awabariki. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tunawashukuru mimi na familia yangu kwa zawadi mliotoa. Mungu awabariki. Asanteni sana. Na hata msingetoa zawadi bado tungewashukuru, maana pia mmeonyesha utu wema na namna fulani ya kufanya huduma kama wanaume. Mungu awabariki. Mimi niseme kuna jambo mmelisisitiza kwenye mapendekezo kwamba idara inapendekeza kuwepo kikao kimoja kila baada ya miezi miwili na uongozi wa kanisa ili kubaini changamoto wanazokumbana nazo viongozi wa idara na kupata namna ya kuhamasisha ili watu wote washiriki idara kikamilifu. Mimi niseme jambo hili nimelipokea kwa mikono yote na miguu. Nyie pangeni ni lini mimi nitapatikana. Hata mkisema tuwe na kikao kama tufanye mkesha, mimi niko tayari. Ni ninyi tu.
Asante. Naamini tukifanya hivyo itapunguza kero kero na baadhi ya mambo ambayo yanawaumiza. Najua mnaumia. Kuna watu wengine wanaona sasa mimi ni mwanaume mnanisumbua sumbua kunifatafata na michango ya nini? Hapana. Jamani, tunajenga ushirika na ni vizuri wote tukashirikiana. Sasa siwezi kujibu yote pamoja, lakini hilo nimelijibu na nimetanguliza shukurani na nimewapongeza kwamba kwa kufanya wiki yenu kwa wakati. Mungu awabariki. Na tunatarajia mambo makubwa mwaka ujao. Na nilijaribu kuwachokoza pia kwamba nadhani sherehe ya mwakani inawezekana mkatupikia chakula tukala. Kwa hiyo basi naamini Mungu atawafanikisha. Asante. Mimi nisiseme mengi, watu sasa hasa watoto wetu wamesikia sasa matumbo yashakataa. Sasa tunafika mwisho wa ibada. Nimekwisha kuwashukuru, asanteni sana. Labda pengine kama mke wangu ana la kusema kwa ajili ya kuwashukuru. Asante, amesema hana la kusema. Basi Mungu awabariki sana wanaume. Hongereni kwa wiki yenu. Nilete tu ombi. Na waomba wale wote ambao hatujaingia kwenye chama tuingie kwenye chama ili tushikamane. Mwaka unaokuja basi sherehe yetu iwe nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema mahali penye watu wengi hapaharibiki nini? Tukiwa wengi na tukawa na nia moja na umoja tutafanya vizuri. Na nirudie tena kumshukuru rafiki yangu na mtumishi wa Mungu Askofu Msipi kwa kukubali kuja wiki hii kutuhudumia. Mungu akubariki sana askofu. Una majukumu mengi, una mialiko mingi, lakini bado ulipoalikwa na wanaume hawa hukusita kuja. Mungu akubariki, tunashukuru sana. Amen.